DStv kwa muda mrefu sana tumekuwa tuna tamthilia au tuna channel maalum kwa ajili ya kurusha maudhui ya kinyumbani. Kiukweli maudhui haya, ma producers wa maudhui haya, ma directors, kazi wameiweza. Na wasanii pia, kwa sababu wameweza kufikisha kile ambacho anakuwa directed kukifanya na wakafanya vizuri. Tuzungumzie Jua Kali kidogo. Namwona kaka Fule yupo hapa, of course, na dada yake Ana. Habari zenu jamani. Kazi mnayofanya ni kubwa. Kila siku ya Jumatano shughuli inaanza, tunaambiwa leo jua litamwakia nani. Tumeona Luka maskini kama jua linaenda kumwakia tena. Sisi ni watazamaji hatujui, lakini kwa wale ambao tuko kwenye social media tunaona mambo yanavyoenda. Tunaona wale ambao tunaumizwa na kuteseka kwamba Lamata ni nini hiki, unatupeleka wapi? Yote haya TV ni DStv, huangalii sehemu nyingine. JB anapatikana ndani ya Huba, naye anatupeleka mkiki mkiki. Mapenzi bana yana kijana wala mtu mzima. Tuliona Bi Tessa akajiona kama nafasi yake ishakuwa nzuri, lakini tena kaibuka mke huko, ametokea wapi hakuna anayejua. Sasa hivi hatuelewi Tessa ana nafasi au hana nafasi. Hayo ni mambo ya Huba, moja kati ya tamthilia ambazo sisi tunaziita Isidingo ya Kitanzania. Nashukuru sana timu ya Huba. Jamani, unajua kuna muda unaangalia kitu alafu unaweza ukasema nimechoka, naona naumia mimi mtazamaji. Lakini kwenye Huba tunasema tumechoka, kifika Jumatatu tupo, Jumanne tupo, mpaka Ijumaa tupo, tunataka kuyaona nini yatatokea, mapenzi yatakuwepo, Devi naye atafanikiwa kuoa, ndoa itakubalika. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, lakini yote haya TV ni DStv, huyaangalii sehemu nyingine. Stori zote zitakazoendelea kwenye social media, mwisho wa siku ni lazima upate DStv yako, ukae kwenye TV yako ili uweze kuona yanayojiri. TV ni DStv. Unakosaje? Kuna watu wanaitwa akina Pazia. Kipindi tunaianza safari ya Pazia, tuliulizwa, tuliambiwa hata jua liwe kali kiasi gani, pazia litafunika. Na jamani, pazia linafunika kweli kweli. Familia zetu, kwenye jamii zetu, kuna vitu vingi sana vinavyoendelea. Visa ambavyo kuna watu tukiviona tunahisi kama hizi ni hadithi, lakini zinatokea. Kutana na binti anayetembea na mpenzi wa mamake mzazi. Kuna binti anaitwa Regina. Regina ana Glory, sorry, ana mambo yake mengi, lakini kubwa ambalo kila mtu linamshangaza ni swala la Glory kwenda kutembea na baba yake Regina, ambaye ni mpenzi wa mamake mzazi wa kumzaa. Imagine that. Lakini tumeona juzi juzi ingizo jipya linaingia, Chimba Madini, ambaye bidada akafaiza mzima mama, naona mume anarudi, utamkubali? Nashukuru sana. So tunaona mchimba madini Emedi anaingia ndani ya pazia. Of course hela hana, alipopeleka na madini yake anajua yeye, lakini mapenzi yanamleta na anataka kumpata mke wake. Yote haya yanaendelea ndani ya pazia. Kuna visa vingi sana. Isike, umeifanya kazi kubwa na timu yako, hongereni sana. Kuna watu wanaitwa mizani ya Ushambenga. Dada Auba, hebu simama kidogo. Mzima, karibu sana. Jamani, tumuone kama alivyo. Kwa hapa anaonekana sura yake ya upole, lakini akiingia kwenye skrini mambo yake ni mazito. Unaweza kukaa dada yangu. Huyu anapatikana kwenye mizani ya Ushambenga. Yuko na shoga yake, alafu yuko na kijana wangu mwenyewe Dr. Kumbuka. Naomba usimame kwanza. Nafurahi nimekuona. Kumbuka kazi yake kubwa ni mdomo jamani. Unaambiwa huu mji au haya maisha yalivyo ni wewe tu na akili yako. Ukiweza kutumia mdomo heri, ukatumia akili heri, Ukatumia nguvu heri, yeye akachagua mdomo na kweli unamlipa. Hongera sana Kumbuka, mizani ya Ushambenga tunaipenda mno. Tuna vitu vinaitwa ICU, chumba cha wambea, na chenyewe Ijumaa kila siku DStv tuna kesi. Kwa nini? Kwa sababu naenda kuyafukunyua mambo ambayo wahusika hawataki. Lakini tunajua Tanzania umbea tunaupenda. Tukisikia tu Ijumaa tupo. ICU iko na Kwisa, Juma Lokole pamoja na Maimartha Jesse. Zote zinapatikana ndani ya DStv. Nilianza nikasema TV ni DStv. Unakosaje? Tukifanya mambo yote huwa tunaangalia watoto wetu wanataka nini. Familia zetu ni kitu ambacho ni namba moja, na kile ambacho anakihitaji mtoto mara nyingi huwa tunazingatia. Kupitia DStv kuna vipindi vingi sana vya watoto ambapo vinawaburudisha, wafurahisha, waelimisha na kuwafanya pale ambapo unahisi una mambo mengi uko bize, wewe washa tu TV yako. TV ni DStv. Mwekee mtoto katuni zake, maisha yako yatakuwa marahisi mno wakati anafundishwa, anaelimika, anaburudika. Wewe pia nyumbani mambo yanaendelea. Yote hayo TV ni DStv. Unakosaje? Msinichoke, na safari ndefu na nitawaambia kwa nini. Miaka ya nyuma, kwa sisi ambao tumekuwa kwenye familia zetu za kawaida, tulikuwa siku za Jumapili tunajipanga nyumbani kwenye sebuleni, baba, mama, watoto, tunaangalia moja kati ya channel zetu za Kitanzania maarufu tu. Kunakuwa kuna kipindi kinaitwa Mieleka. Kile kipindi utaona kina John Cena, sio kina nani, wanafanya mambo mengi, wote tunachanganyikiwa akili. Tunasema baada ya hapo Jumapili ijayo tupo tuone nini kitatokea. TV ni DStv. Channel namba 128 kuna channel maalum ya Mieleka Jumatatu mpaka Jumapili saa 1 asubuhi mpaka saa 6 usiku, afu unaanza saa 7 mpaka saa 1 asubuhi. Kwa maana huna haja ya kusubiri siku ya Jumapili, ni wewe tu kuamua leo nataka niangalie Mieleka, mechi ya Manchester City dhidi ya Chelsea imekwishaisha. Unapozungumzia DStv kwenye nafasi au soko au nchi tuliyopo, unazungumzia burudani, unazungumzia maudhui bora na chanya, unazungumzia vipindi bora vya kufanya familia, watoto, baba, dada, mama, shangazi, wajomba wapate nafasi ya kuangalia vitu mbalimbali wapendavyo. Kila mmoja ana nafasi yake na ana uwezo wa kuchagua anachokipenda akafurahia. DStv ni platform ambayo inakupatia burudani ambazo kila mmoja wetu anaweza kutakaswa nafsi na kusema aiwala, nimepata la kwangu. Kwa hapa tulipo sasa hatuna mpinzani, kwa sababu tumeweza kukava nafasi ya local, international, watoto na kila kona, kuhakikisha kwamba kile unachokipenda kuanzia tamthilia. Makofi tafadhali. Asante. Kuanzia tamthilia za Kiingereza mpaka Kiswahili kupitia Mambo Moto, yote unapata ndani ya DStv. Siku ya leo tumekuja kuwakumbusha kwamba TV ni DStv. Unakosaje?
Habari za wakati huu. TV ni DStv. Turudie tena, TV ni unakosaje? Kwa jina naitwa Gertrude Mwita, lakini wengi wananifahamu kama Kibibi. Napatikana kwenye tamthilia ya Huba, na leo ningependa kuwakumbusha kwamba tamthilia ya Huba ni tamthilia mama ambayo imeanza tokea mwaka 2016 mpaka sasa hivi. Lakini kuanzia mwaka 2016 tumepata mafanikio mengi sana, kama wengine tumekulia kwenye tamthilia, lakini pia tumetoa ajira. Tamthilia ya Huba imetoa ajira kwa watu wasiopungua 200. Hayo ni mafanikio makubwa sana katika tasnia yetu ya filamu.
Lakini pia kama tamthilia ya Huba imepata mafanikio kwa tuzo nyingi ambazo tumeweza kuchukua ndani ya nchi na nje ya nchi, ambazo ni kadhaa, lakini ni kama tuzo 5. Tumepata South Africa, tumepata Zambia, tumepata Zimbabwe na pia Tanzania hapa hapa. Lakini mbali na hivyo, tamthilia ya Huba imeendelea kuwa namba 1 ndani ya miaka yote hiyo kuanzia mwaka 2016 mpaka sasa hivi. Mbali na mafanikio haya ambayo tumeyapata, tumepata nafasi nzuri sana mwaka huu, mwaka wa 2023, kwa kupata nafasi ya kuwania tuzo za Africa Magic Viewers Choice Awards kama Best Original Telenovela ambazo zitafanyika Nigeria. Yes. Kwa hiyo hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa tamthilia yetu ya Huba. Hivyo basi tunaomba mkapate kupigia kura tamthilia yetu ya Huba iweze kushinda na tuzo iweze kuja nyumbani. Asanteni sana, naomba niwaache wenzangu wazungumze.
Asante. Uongozi wa DStv, wawakilishi wote kutoka DStv, wafanyakazi wa DStv, wasanii wenzangu, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, habari za muda huu. Naitwa Godliver Gordian aka Anna, award winning actress kupitia tuzo za filamu Tanzania na ZIFF. Niko hapa kumwakilisha mama yetu, mtayarishaji wa Jua Kali, mwongozaji pia mwandishi, yani yeye ndio kitovu cha Jua Kali, mama yetu Leah Mwendamseke ameshindwa kuhudhuria leo kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wake. So mimi na familia yangu tuko hapa kumwakilisha. Napenda tu kuwaambia kwamba mpaka sasa bila shaka mnafurahia kazi inayoruka kupitia Jua Kali, kupitia wasanii wote ambao wanapatikana ndani ya Jua Kali. Tumeona tunawakilisha vyema kaliba zote, watu wa umri wote wanaweza kutizama Jua Kali tukiwa tumebeba maudhui mbalimbali. Na kupitia Jua Kali utajifunza, utafurahia kupitia wasanii wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunapenda kutoa shukrani zote ama shukrani zetu za dhati kabisa kwa DStv ambao wametupa nafasi ama wamempatia Leah Mwendamseke nafasi na kumwamini kuweza kutoa ajira kwetu na wote ambao wataendelea kushiriki katika Jua Kali ili kuweza kuburudisha na kuleta si tu chachu ya kuendelea kuitazama DStv, lakini zaidi kuendelea kuipenda DStv, kwa sababu TV ni DStv, unakosaje? So tunapenda kuwaahidi kuwaletea burudani zaidi, na kama mlivyoona silaha yetu ipo kwenye utendaji kazi na vipaji vya wasanii walioko ndani ya Jua Kali, na kutokana na uaminifu alionao Leah ama kutokana na ule uthubutu, ameamua kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya East Africa kutafuta vipaji, kuleta nakshi zaidi kwenye Jua Kali. Kwa hiyo kuna mambo mengine mengi mazuri, endeleeni kutufuatilia. Hii ni season ya 6 ndani ya miaka 3, bado tuna vitu vingi vya kuwaletea. Karibuni wenzangu muweze kusema chochote.
Asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Juma Mdudu. Yeah. Maana jina hilo ndio limekuwa kubwa sasa hivi, ukiacha Henry, Juma Mdudu ndio limekuwa kubwa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, na pia tunawashukuru wazazi wetu kwa kutulelea vizuri, na pia tunaishukuru familia ya DStv kwa kutufanya tuwe wakubwa zaidi na vipato vinaongezeka. Kama mnavyotuona tunazidi kung'aa ingawa wazee. Yeah. TV ni DStv. Yeah, bado TV ni Huwezi kukosa. Mimi mwenyewe ninazo zaidi ya 3 nyumbani. Yaani kitoka hii naingia hii, huwa nalipa tu kabla hata kifurushi hakijaisha. Yeah, ili watoto wangu wasikose kumuona Juma Mdulu, wanajifunza vizuri sana. Yeah, kwa niaba ya producer leo hayuko vizuri, amenituma nizungumze. Hatuna mengi zaidi. Tunashukuru sana DStv kwa kutufanya tuwe wakubwa zaidi na kuonyesha kazi zetu na watu kuzidi kutuona wapenzi wao. Tunafanya kazi nzuri sana DStv. Na pia tunaishukuru DStv kwa kutusaidia zaidi kuipeleka kazi yetu mbele zaidi na imeingia kwenye tuzo. Kwa hiyo hatuna zaidi, tunawashukuru sana DStv na tunawapenda sana. Tunaomba mtushikilie na tuendelee kufanya kazi pamoja zaidi. Kwa niaba ya familia ya DStv na kwa niaba ya wasanii wenzangu na producer wetu, tunawashukuru sana. Asanteni sana.